Wakati mtu alikuwa hajatenda dhambi, hapakuwepo na dini, palikuwepo na Mungu.
Okay.
Matokeo ya dhambi ndo dini ikaja kama njia ya kuturudisha kwa Mungu. Ukisharudi kwa Mungu, je, unahitaji dini tena? Dini ni kama usafiri, lakini tunavyoichukulia leo, mtazamo wa dini ni tofauti na awali, mitazamo iliyokuwepo awali dini ilivyoanza. Kimsingi, wakati dini imeanza, mtu alikuwa amepotea. Asingepotea, dini isingekuwepo. Kwa hiyo ukipata picha hiyo moja kwa moja naelewa kwamba dini
Ni kama mrekebishaji,
ni kama gari, usafiri wa kukuingiza na kukurudisha kwa Mwenyezi Mungu ulikopotea. Sasa ukisharejeshwa, ukimfikia Mwenyezi Mungu, usafiri huo huna haja naye. Tulivyo hapa, magari yetu tumepaki nje, hatujaingiza magari hapa, na kwa sababu tumefika na tutatumia tena magari ili turudi. Tukifika nyumbani, tukifika utaingia na gari ndani ya chumba chako, unapaki, unaingia wewe. Kwa hiyo ukishamfikia Mungu, dini haitakiwi kuwa lazima. Bahati mbaya leo mtazamo ulioenea ni kwamba dini ni Mungu, kumbe ni njia ya kurejesha mtu kwa Mungu. Dini sio Mungu.
Jesus.
Dini zozote zile, hatutaki kutaja majina. Dini ni njia ya kumrejesha mtu kwa Mungu.